Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ahsana nasi khalqan wa khuluqa, ni mzuri zaidi wa watu kwa umbo na tabia. Na Mungu alimsifu akamwambia Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko juu ya tabia iliyokuwa nzuri. Mtume zile tabia zake zimeshinda, na tabia za Mtume ziko juu, na yeye Mtume amezishinda zile tabia. Na katika miongoni mwa tabia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume ni shadida tawadhu'i, ni mkali wa unyenyekevu. Na si kawaida mtu mkubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kuogopewa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kupendwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye kuheshimiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye wafuasi wengi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwenye watetezi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anayejulikana katika ulimwengu mzima na nchi zote za wakati huo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha awe na tawadhu. Kawaida ya watu wakubwa, kawaida ya watu wafalme, kawaida ya waongozi wakubwa wakubwa hukosa tawadhu. Wa kinyume chake wanakuwa na kibri na kujiona na kujisikia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukubwa wake aliokuwa nao, lakini alikuwa ni shadida tawadhu, ni mnyenyekevu wa hali ya juu. Mtume katika tawadhu zake, wakati walipotoka Maka kuingia Madina wa hijra, masahaba walikuwa wakijenga msikiti, wakibeba mawe, wakibeba magogo ya mtende, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yeye akibeba yale magogo ya mtende na alikuwa akibeba yale mawe. Masahaba wakimwambia Rasulullah, tuache sisi tutabeba. Mtume akikataa, na yeye lazima abebe mawe katika ujenzi, ashiriki katika kujenga msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wa Madina. Yeye kiongozi hana haja ya kubeba mawe katika tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika tawadhu zake alipojiliwa na wageni kutoka Habasha, basi alikuwa Mtume yeye mwenyewe ndio mwandazi, anawaandalia wale wageni, kuwapelekea chakula, kuwapelekea maji ya mkono, kuwapelekea kila kitu, kuwapelekea chakula. Masahaba akamwambia Rasulullah, wewe kaa, wewe pumzika, nahnu nakfika al-amal, sisi tutakutosheleza wewe na kazi ya uandazi ya wageni, sisi tuko ya Rasulullah. Mtume akaambia, innahum kanu lidhuyufina mukrimin, hawa watu wa Habasha, watu wangu masahaba walipokwenda Habasha waliheshimiwa na hawa waliwatukuza, walikuwa na ikramu dhaifu watu wa Habasha. Leo na wao wamekuja kwangu na mimi ni haki ni walipe. Sasa ikiwa maswahaba wa Mtume walienda Habasha wakatumikiwa, na leo wamekuja kumtembelea Mtume, ni wajumbe wa Mtume, yatosha Mtume kuambia wale maswahaba, hata wale wale wa Habasha, hawa wageni wamekuja ni wageni wenu, wahudumikieni. Lakini Mtume hakufanya hivyo, aliinuka mwenyewe Mtume akawaandaa wale wageni. Niambie, muongozi gani katika ulimwengu kama hunu anaweza kufanya jambo kama hilo la kuandaa wageni wake? Mtume katika tawadhu yake alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumika nyumbani kwake, akitumika nyumbani kwake, kana fi mihnati ahlihi, alikuwa katika utumishi wa watu wa nyumbani, khidma za nyumbani akifanya. Khidma za nyumbani twajua ni kufua, khidma za nyumbani twajua ni kufagia, khidma za nyumbani twajua ni kuwasha moto. Sasa Mtume alikuwa kazi akifanya, kana yake ni subaita, alikuwa akifagia ndani ya nyumba. Mtume alikuwa akifua, Mtume alikuwa akiasha moto, Mtume alikuwa akimsaidia kukata nyama na vitu vingine ndani ya nyumbani wake zake. Kwa hiyo Mtume alikuwa akitumika ndani ya nyumbani, na ikifika temu ya swala, basi Mtume Sayyidina Aisha sema kama sisi hatumjui na yeye hatujui, kukimbilia ndani ya msikiti akaenda kuswali. Lakini alikuwa Mtume akitumika ndani ya nyumbani. Sasa kiongozi gani unaweza kumpata awe afagia, yuko nyumbani afagia? Wacha kiongozi, mimi Nyumbani kwangu ni baba, sikubali kufagia. Tunasema kuna mtumishi, kuna watoto, kuna wasichana, kuna kadhaa, lakini Mtume alikuwa akifanya kazi ndani ya bed nyumba yake na akifagia. Hiyo yote katika tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika tawadhu zake alikuwa akilala tu katika kitanda cha usutu, kitanda ambacho kwamba cha kawaida, mpaka mwili wake Mtume kwa kuonekana wakati mwingine umefanya alama, umepiga mstari. Akiulizwa mbona alama za nini? Sasa nimelala kwenye kitanda. Kama wafalme kina Rome, wafalme wa Rome, wafalme wa Fursi kwa vitanda vikubwa na makodoro makubwa na vyumba vya mashiti ya hariri, wewe walala katika tabu kama hii ya Rasulullah. Sayyidina Umar alipomuona alilia akatoka na matozi. Mtume akamwambia, la, usilie bwana, ma tardha ya Umar an takuna lahum dunya wala nal akhirah. Sayyidina Umar huridhiki, dunia ni yao, sisi yetu ni akhira. Kwa Mtume alikuwa akilala. Na siku nyingine Mtume akamwambia akilala katika ardhi jaridan, ardhi kavu, haina tandiko lolote. Mimi siwezi kupata usingizi kulala katika ardhi kavu, na mwingine kama mimi hawezi kulala ardhi kavu, haina shiti, haina mto, haina breshiti. Lakini Mtume alikuwa amelala na katika ardhi iliyokuwa kavu kabisa, ardhi haina tandiko, ardhi haina chochote. Zote hizi katika tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akikaa katika chumba chake, kusikia hujuratu Rasul. Ukienda kutembea msikiti wa Mtume na utaambiwa katika ule msikiti eneo lile ilikuwa kuna zumba za wake za Mtume. Ukiangalia kinafasi kile ndio ni nyumba ya wake zake tisia, wote kaa pale pale. Rumu wenyewe alikuwa Mtume akilala, akinyosha maguu atafika mwisho, akinyosha mikono atafika mwisho. Hiyo ndio rumu ambayo kwamba kilala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiinuka akinyosha mkono ashika sakafu. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikaa kwa tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipougura kutoka Maka kuingia Madina, basi watu wote walikuwa wakifikiria Sayyidina Abubakar ndio ni mtume, wakimwangalia Sayyidina Abubakar kwa sababu Mtume zile tawadhu zake. Mpaka jua limeanza kuwa kali, Sayyidina Abubakar akamfunika Mtume kichwa chake asipigwe na jua, ndio watu wote akajua kumbe si yeye mtume, mtume ni huyu mwenye kufunikwa. Angalia mpaka ameshindwa mgeni mtukufu mheshimiwa yuwaja, wakashindwa kufafanua. Ni kumaanisha Mtume alikuwa amevaa nguo za kawaida na amejiweka mtu wa kawaida. Angelikuwa amejiweka tofauti, amevaa nguo tofauti na farasi yake anatandikwa tofauti, angeingia ndani ya Madina angalieleweka tu kuwa huyu alioingia namna yake tofauti, huyu ndio mtume, huyu ndio kiongozi. Lakini Mtume alikuwa akiingia kama watu wa kawaida. Mtume yuingia Maka kwenda kuftahi mji wa Maka na ni ushindi, ameingia amepanda juu ya ngamia wake Al-Qaswa, na nyuma amempakia Usama mtoto wa mwatahuri wake, mtoto wa Zaid ibn Haritha, amempakia nyuma yake. Na Mtume aingia Maka na kichwa chake kiko chini cha kurubia kile kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kugongana na ule mgongo wa ngamia. Aingia kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Na ni mtu mwingine yote, watu walompiga, watu walomtoa, watu walomnyang'anya, watu walioadhibu maswahaba zake, watu waliua maswahaba zake. Leo angekuwa ingia Maka angalingia kitu kiko juu, angalingia na fakhri, angalingia na furaha, angalingia na shangwe. Lakini ameingia Mtume na yeye ni mnyonge mnyenyekevu. Na alipokusha kuingia Maka, ukaja mtu mbele ya Mtume, wengine sasa alikuwa ni mwanamume, wengine kusema alikuwa ni mwanamke. Alipomwona Mtume, sasa Mtume alikuwa ni fakhmun mufakham, kana fakhman mufakham, alikuwa ni mtu ni adhimun muazzam, ni mtu mkubwa na atukuzwa, mwenye heshima, na alikuwa ni mtu mahiban jamila, ni mtu atisha, ni mzuri. Ndataja kwamba maraahu badihatan haba, ukimwona Mtume ghafla utamuogopa wewe, lakini ukikaa naye ukianza kumzoea, waman khalatahu ma'rifatan ahabba, ukitangamana na yeye na ukamjua tabia zake na akhlaki zake na dhihaka zake na kuteka kwake, utampenda wewe. Sasa bwana alikuwa ni mwanzo kumuona Mtume, akimkabili Mtume sallam, yule bwana akawatetemeka, tartaidu faraisuhu, mabega yake yatetemeka, hashikiki, hawezi kuzungumza kitu mbele ya Mtume. Kama mimi au kama ni wafalme wale majabari, huwa akifurahia pale nafasi yake akifurahia, angalia mimi watu wanavyoniogopa, angalia jamaa, sijamwambia kitu, akiniona tu anza ku. Lakini Mtume sallam alimburudisha, akampoza, akamwambia hawina alayka nafsak, Tulia, poa, usiwe moto, usibabaike, jitulize kabisa nafsi yako. Fa innama ana ibnu mratin kanat fi Makka taakulu alqadida, mimi ni mtoto tu, nimekulia hapa hapa kwenu Maka, tulikuwa pamoja na nyinyi tukiteza hapa Maka. Mimi mamangu alikuwa maskini. Sisi nyama zetu ni zile nyama ambazo kwamba zilizozidi zikikatwa, zikianikwa katika jua, zikikaushwa. Kwa lugha leo ni kama kusema mimi ni mtoto mlozalikana katika nyumba za kula papa. Sisi watu kula nyama na samaki na kuku, sisi tu watu kula papa tu, wale maskini kula papa ndio sisi. Usibabaike. Mtume akaweza kumtuza na akampa utulivu ule bwana, na ule akatulia. Sasa hizi zote ukiangalia ni katika unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia ni katika tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikaa Mtume yuwala na watu, na akaonekana yuwala. Ule bwana akamwambia, mbona Rasulullah umekaa kama mtumwa na wala kama mtumwa? Kama inama ana abdun, mimi pia ni mtumwa. Akulu kama yaakulu alabdu wajlisu kama yajlisul abdu, mimi ni mtumwa pia, nala kama watumwa wanavyokula, na mimi nakaa kama wanavyokaa watumwa. Hakukasirika, mbona niita mimi mtumwa? Mimi ni malak, mimi ni mfalme, au mimi ni malik, mimi ni mfalme, mimi ni mtu mkubwa. Lakini mtume anambia mimi ni mtumwa, mimi ni mja ambao kwamba Mungu mnyenyekevu. Yote mtume atufundisha sisi watu wawe na tawadhu, ndo akatusia na sisi akatuambia, inna Allaha ta'ala auha ilayya, Mwenyezi Mungu ameniletea wahi mimi, antawadhu, nyenyekeeni, kuwa nyenyekevu, hata la yafkhara ahadun ala ahadin wala yabgha ahadun ala ahadin, kweni wanyenyekevu mpaka mmoja asifakhiru kwa mwenzake wala mwingine asimdhulumu mwenzake, nyote kuweni wanyenyekevu. Ndio yule bwana mmoja mshairi akasema, ukiwa mnyenyekevu utakuwa kama nyota. Nyota iko juu mbinguni lakini yaonekana chini ya maji. Na ukiwa ni mutakabir utakuwa kama moshi, wapanda juu lakini uko chini. Sasa wewe usiwe moshi, kuwa nyota, uko juu lakini wajiweka chini. Usiwe ni moshi, uko chini lakini wajipeleka juu. Na Mtume ashatuambia, man tawadha rafahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Man tawadha, yote mwenye kuwa mnyenyekevu, rafa'ahu Allah, Mungu humuinua. Wale wanyenyekevu Mungu huwainua, na ule mwenye kufanya kibri Mwenyezi Mungu humweka chini. Na ndio akhira hatakikani wale mutakabirina. Siku ya kiyama wale wenye zibri watafufuliwa kama chungumunyu, sababu kijiona wakubwa watakuwa wako watu wakiwakanyaga kwa maguu wale wenye zibri. Lakini wale mutawadhiina watakuwa ni wenye pepo. Tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Hiyo nyumba ya akhira tumejalia kwa wale ambao kwamba hawataki ujuu wala uharibifu. Kwa hivyo Muislamu na wafuasi wa ummati Muhammad na sisi kama wafuasi wa ummati Muhammad, basi sifa ya kujipamba mu'min ni sifa ya kuwa na tawadhu. Uwe wewe ni mnyenyekevu, uwe wewe ni mwana unyenyekevu, uwe ni mdhalilifu mbele ya ndugu zako, uwe wewe ni mtu wa kawaida. Ukenda ukitembea, basi uwe wafanya mambo mwenyewe. Kwa kenda mtumi sokoni, kwa mtume hana mtu akumpeleka sokoni, akaenda kinunua vitu yeye mwenyewe na kibeba mfuko mwenyewe, mpaka imakosa mali hadha rasuli yakulu tuama wa yamshi fil aswaq. Alikuwa hatumi mtu, enda mwenyewe sokoni akanunua na akabeba mwenyewe, na akiona makosa akarekebisha watu pale pale ndani ya soko. Yote ni kuonesha tawadhu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda mwenyewe na kibeba mwenyewe, akisema sahibu shay'i ahaku bi shay'in an yahmila, mwenye kitu afaa bebe yeye mwenyewe. Kwa hivyo Mtume alikuwa ni mnyenyekevu na hali yake ya juu, na akitembea na marafiki zake wakaenda kula mandhar au mfungo, basi watu huchukua kazi zote, ile kazi ngumu huchukua yeye Mtume. Ule atachinja, ule atachuna, yeye huambia mimi kazi yangu nitailetea kuni, kuni nitakusanyia mimi. Sasa kiongozi gani mwenye unyenyekevu kama Mtume? Tuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume na utukufu wa Mtume, na kwa sisi ni wafuasi wa ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atupambe na sifa za tawadhu na sifa za unyenyekevu, kuwajali watu wote. Unyenyekevu ni kumjali kila mtu, kumjali mzee, kumjali kijana, kumjali mwanamke, kumjali maskini, kumjali mlemavu, kumjali mtu mjani, kumjali yatima Na uweze kukaa na watu wote, na unakaa naye kikawaida. Usiwe wewe wabagua watu wa kukaa na wao, nitakaa na hawa, hawa ni grade yangu, naweza kukaa nao, hawa si grade yangu, siwezi kukaa nao, hawa ni size yangu, hawa si size yangu, hawa ni tabaka yangu, wako daraja yangu, hawa wako ni chini ya daraja yangu. Kakaeni na watu size zenu. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa akikaa na watu wote, na Mtume alikuwa akiwasikiza watu wote. Mwenyezi Mungu tupambe na sifa ya tawadhu, sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.